Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa DOLLARS TV popote pale ulipo Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla, ukiwa unafuatilia channel pendwa kabisa ya DOLLARS TV. Na kukumbusha tu kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunaomba bonyeza kitufe cha neno subscribe, halafu turn on notification ili uwe mwanafamilia wa DOLLARS TV na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tunakupitishia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Bwana, ikiwa ni dakika chache tu zimesalia tangia kuelekea mchezo wa Young African Sports Club wakiwa wenyeji pamoja na Asas Djibouti Telecom. Mchezo huu wa kimataifa, hatua za awali kabisa, hizi hatua za mtoano, watu wanapenda kusema hizi hatua za lala salama. Yoyote yule anaweza akatoka. Kwa hiyo huku inabidi upambane kweli kweli, uhakikishe angalau unaingia hatua za makundi, na ukifanikiwa kuingia hatua za makundi basi unakuwa una uwanja mpana kabisa wa kucheza na takriban timu tatu, michezo karibu sita, home away, home away, nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Kwa hiyo unakuwa una muda mwingi zaidi wa kujiandaa. Kama unakuwa ume make mistake kwenye mechi iliyopita, basi mechi inayofuata unaweza ukafanya marekebisho, tofauti na michezo hii ya awali ambayo ukifanya mistake ya kwanza na ukafanya mistake ya pili, it's over, unatoka unakwenda kwenu kusalimia. Kwa hiyo Young Africans Sports Club wanakwenda kuchuana vikali na Asas Djibouti Telecom. Sasa kitu ambacho kimetokea kidogo kimezua taharuki. Wageni hawa wa Asas Djibouti wapo nchini hapa na of course walichukuliwa hoteli pale Kariakoo, mitaa ya Kariakoo, na bahati mbaya au bahati nzuri inasemekana hawajapata huduma yoyote ile. Zaidi zaidi tu ni hapo hotelini toka wachukuliwe makazi, lakini huduma ya usafiri hawajapewa. Kwa just imagine ni masaa machache, dakika chache kuelekea mchezo, wachezaji wa Asas Djibouti bado wako hotelini, hawajafanikiwa kupata usafiri ambao unaweza ukawakimbiza kuwafikisha Chamazi, na inasemekana huduma za msosi hawajafanikiwa kupata, na wamekuwa wakiwapigia Yanga simu, viongozi wa Yanga hawafanyi respond yoyote ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimezua taharuki kidogo, na mashindano haya ya kimataifa ya CAF, timu mwenyeji ndiye anayehusika na vitu vyote, maanake atahusika na malazi ya wachezaji, atahusika na chakula pamoja na usafiri wa wenyeji. Kwa hiyo kama Yanga wameshindwa kufanya hivi vitu, wameshindwa kumfanyia Asas Djibouti, na ni dakika chache, masaa machache kuelekea kwenye mchezo wao, wao wameshindwa kuwafanyia huduma hizi ndogo ndogo ambazo ni za muhimu. Kwa mfano kama chakula, mtu lazima ili awe na energy lazima apate chakula. Mtu afike Chamazi kutoka Kariakoo. Imagine kutoka Kariakoo mpaka kufika Chamazi ni umbali mrefu kidogo, tofauti na Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa unaweza ukatumia wastani wa nusu saa ama dakika 15 kama utakuwa una escort na vitu kama hivyo, lakini kutoka Kariakoo kufika Chamazi hata ukiwa na escort unaweza ukatumia dakika 45 ama saa nzima. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ni umbali mrefu kidogo ambapo huenda wachezaji wanaweza wakafika uwanjani na wakafika kwa kuchelewa, kwa kuchoka, kwa wakakosa ule muda kidogo wa kufanya warm up na nini na nini, wakakosa muda wa kujiandaa vizuri kama hivyo. Wanalalamika kwamba hawajala, hawajapata chakula. Kwa hiyo viongozi wa Yanga wanapigiwa simu no respond. Kwa hiyo si kitu kizuri sana hususan kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo Young Africans Sports Club alikuwa anapaswa kwenda kumalizana na Asas Djibouti kwa kupigana magoli uwanjani, sio visa hizi. Nadhani hivi visa ni vya kizamani sana, vya kikale sana. Kama Young Africans Sports Club uongozi umefanya hivi vitu, basi tunaweza tukasema hii ni vita ya kizamani sana. Zamani ndo walikuwa wanafanyiana mananilia kama haya, unaweza ukasema ni issue kama hizi, yani figisu figisu kama hizi. Lakini kwa sasa figisu ziko uwanjani. Hakikisha umesajili, hakikisha amesajili vizuri, na akisajili vizuri maanake wewe cha kufanya sajili vizuri zaidi yake, ili uweze kuwa na nafasi ya kuperform vizuri, nafasi ya kufanya vizuri kuliko zile hatihati.
Ambazo unazifanya nje ya uwanja. Hii nadhani inapaswa kukemewa na wadau wa soka popote pale walipo, kwa sababu si kitu kizuri, si jambo zuri. Watu wamejiandaa vizuri, halafu unakuja unawafanyia visa visa, figisu figisu nje ya uwanja. Kwa nini usifanye boli litembee, boli liwe figisu? Wachezaji wao wenyewe wafanye figisu ndani ya uwanja, waoneshe ule uwezo wao, zile pesa ambazo mmetumia kuwasajili wachezaji. Kwa nini sasa ile thamani yao isionekane na inakuja kuonekana nje ya uwanja? Of course tukirejea kwa mfano kama Azam FC jana amefanikiwa kutoka baada ya kupigwa kwa mikwaju ya penalty, lakini yote kwa yote Azam FC alicheza boli zuri, mpira ulionekana, licha ya eneo la ushambuliaji walikuwa wanakosa sana. Eneo la ushambuliaji kulikuwa hakuna supply ya mipira, japo eneo la kiungo walikuwa wako vizuri, eneo la nyuma walikuwa wako vizuri, winga wao walikuwa wako vizuri, lakini mshambuliaji kinara ambapo mwanzo nilimuona Prince Mpumelelo Dube, lakini baadaye akaja kubadilishwa na kuweka Idris Mbombo, lakini na hakufanya vizuri. Kwa hiyo Azam wenzetu tayari washatoka na timu ambayo tunaitegemea sasa ni pamoja na Singida pamoja na Young African. Tunatarajia zianze hatua zifuzu kwenda hatua za mbele. Lakini kwa Yanga kitu ambacho amekifanya, huenda labda CAF wakapata punishment kutoka kwa CAF. Kimchezo pia so ungwana, yani kitaswira kwamba ikijulikana kwamba Young African amefanya mambo kama haya, kikweli inakuwa haileti picha nzuri kwa jamii, kwa sababu klabu kubwa kama Young African sidhani kama wanaweza wakakosa fedha za kuchukua usafiri pamoja na escort kuwatoa wachezaji hotelini kuwapeleka kule Chamazi. Sidhani kama klabu kama Young African Sports Club inaweza kukosa kuwalisha wachezaji wa Asas Djibouti. Sidhani, kwa sababu wachezaji wanapokuwa nchini of course wanakuwa ni wageni kabisa, wanakuwa hawajui chochote. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa wenyeji, timu wenyeji inabidi mwape ushirikiano. Mpira ni vita ya dakika 90, lakini nje ya mpira tunafurahi, tunaenjoy, tunakuwa marafiki, ndugu. Lakini tukianza visa nje ya uwanja, nje ya dakika 90 zile, tuanze visa, manake mpira itakuwa ni chanzo cha vita. Lakini mpira unatukutanisha, unatufahamisha, tunakutana na watu mbalimbali, tunafahamiana nao, tunapeana deals, tunapeana biashara, tunakuwa ndugu, tunakuwa familia. Hiyo ni mpira. Kwa hiyo nje ya mpira pia kuna maisha nje ya mpira, kuna vitu ambavyo inatakiwa tuvifanye nje ya mpira, lakini Young Africans Sports Club hawakuwa na kitu cha kiungwana kwa kufanya hivi. Mimi nadhani tuendelee kusubiri na endelea kukaa pamoja nasi ili tuendelee kukupa update zaidi.